Ya inatosha kabisa. Amina. Ukikazana ukawa unaomba, Mungu anakujibu maombi yako. Maana tumeambiwa tuombe kwa bidii, lakini wewe ukawa unafika hapa eti umeomba dakika 2 umechoka, au umekuja haujamkuta mchungaji, unasema ngoja nimsubiri mchungaji mpaka afike tuendelee na maombi. Ukifika hapa hata kama uko peke yako, hata kama mkaa watu wawili, maana neno la Mungu linasema watu wawili watatu wanakusanyika kwa jina lake, yeye yupo katikati yao. Hata mkiwa watu wawili, imbeni nyimbo ya kuabudu, ingieni katika maombi. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba kwa kumaanisha. Inajitahidi unapoomba wewe unamaanisha. Hebu jaribu kukumbuka, tafakari hata yale matendo makuu ambayo Mungu kakutendea. Mungu alipokuja kukuokoa wewe, ukapata neema ya kuokoka, alikukuta wapi? Usikute Mungu alikukuta kwenye mabaa. Neno tu la Mungu, au ulikuwa zako tu barabarani unapita pita zako, ukasikia watu wanahubiri neno la Mungu, au kuna watu walikufuata kaja wakakushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inakupasa hebu umaanishe, unapoomba umaanishe, maanishe Mungu ulinitoa na mimi kule. Kwani ni wangapi leo hii wapo wanahangaika, hawana hiyo neema, hawajapata kuokolewa? Wewe ni nani mbele za Mungu mpaka ukaokolewa leo upo mahali hapo unamwabudu Mungu? Wewe ni nani? Inatupasa tumwombe Mungu kwa kumaanisha. La tatu linasema kuomba kwa sauti ya mamlaka. Kuomba kwa sauti ya mamlaka. Inabidi inafika wakati tupaze sauti zetu. Kumbe na sisi tunapokuwa tunaomba, adui na yeye anachukua misumari yake anashinikiza. Huyu si anaomba hivi afunguliwe, anachukua minyororo yake anakufunga. Na ukishafungwa, kuomba kwako unaweza kuwa unaomba, ninafungua, ninafungua, ninafungua. Kumbe inabidi ifike wakati unapaza sauti, ninafungua minyororo yote kwa jina la Yesu. Minyororo inafunguka. Ile ukiwa unalegeza sauti, utabaki kukesha unaomba kila siku, na mwisho wa siku utaanza kusema, ile kanisa nimesali sana, yule mchungaji anaomba sana, lakini sijawahi kufanikiwa hata siku moja. Kumbe ni ulegevu wako wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe kuto kuomba kwa sauti kuu, ni wewe mwenyewe kuto kuomba kwa sauti ya mamlaka. Mungu kakupa sauti nzuri, mtoto wake. Mungu anataka uombe, anasema imempasa kuomba, imetupasa sisi kuomba. Amina. Wala haipaswi kuwa walegevu.